Samahani.
Hallelujah.
Amen.
Apostle, we appreciate you for bringing us to this conference again this year.
Mtume, tunakushukuru sana kwa kutuleta tena kwenye kongamano la mwaka huu,
Though this is our second home,
kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu, ni nyumba yetu ya pili.
we appreciate you.
Tunakushukuru sana,
And it's a privilege for me to be standing with my wife this year.
na ni upendeleo mimi kusimama pamoja na mke wangu mwaka huu.
Amen.
Amen.
Mama Apostle, Apostle Lilian,
Na Mama Apostle, Apostle Lilian,
you are a good woman of God.
wewe ni mtumishi wa Mungu wa kike mzuri na una nguvu sana.
And you are very powerful. We appreciate you.
Tunakushukuru pia.
Amen.
Amen.
Now, as we continue to prepare ourselves for becoming a tree of righteousness,
Sasa tunapoendelea kujiandaa ili tufanyike kuwa miti ya haki,
because that's what I promised that I'm going to do here this year.
kwa sababu niliwaahidi kwamba nitafanya kazi hiyo mwaka huu hapa, lakini tulianza kwanza kuweka msingi mzuri.
But there's some preparation. This one that I'm going to speak to you tonight
Hili neno ambalo naenda kukuzungumzia jioni ya leo
came as a result of what Apostle taught the other day.
imekuja kutokana na kile ambacho mtume alitufundisha juzi
Some testimony that she is shared with us.
na baadhi ya shuhuda ambazo alitushirikisha
And what Apostle Lilian said today also.
na kile ambacho mtume Lilian alisema leo pia.
So I'm going to be going into a very deep, deep area.
Kwa hiyo nitaenda kwa kina katika maeneo fulani fulani.
Because the Bible says iron sharpens iron,
Biblia inasema chuma hunoa chuma,
as a friend sharpens the countenance of his friend.
kama namna ambavyo rafiki hunoa uso wa rafiki yake.
If I know something that will help you,
Nikifahamu jambo ambalo litakusaidia, nisipokuambia hapo mimi ni mchoyo,
if I don't tell you, then I'm selfish, which is not good.
ambaye sio jambo jema.
So during the meeting, and Apostle and Mama was speaking,
Kwa hiyo wakati mtume pamoja na mama wamesema,
and something came to my mind on a subject
kuna jambo lilinijia moyoni.
you have to be very careful to understand.
Naomba uwe makini ili uweze kuelewa.
And I thank God that my wife will be interpreting me.
Namshukuru Mungu kwamba mke wangu ndio atakaye nitafsiri, kwa sababu kuna maneno mengine mazito.
Because there are some big grammars in this. You'll be very careful to write.
Naomba uwe makini ili uandike, na mwisho wa kila kitu tutashinda vita.
And at the end of the day, we are going to win the battle. I want you to know that our life is a life of battle.
Naomba ufahamu kwamba maisha yetu ni maisha ya vita.
Our life is a life of battle.
Maisha yetu ni maisha yenye vita.
And the day we started, Apostle Onesmus Ndegi said,
Na siku tulipoanza, Apostle Onesmo Ndegi alisema,
use a scripture that says, my people are destroyed for lack of knowledge.
alitusomea andiko ambalo linasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
When you lack knowledge, you have been set up for destruction.
Ukikosa maarifa ni kwamba unaandaliwa kwa ajili ya kuangamizwa.
If you don't have knowledge, you have been set up for destruction.
Kama hauna maarifa ni kwamba umeandaliwa ili uangamizwe.
Now, this knowledge
Sasa maarifa haya
is broad in interpretation.
ina upana katika maelezo yake.
So you need to understand that.
Kwa hiyo ni muhimu sana uelewe hilo.
But I want us to look at two aspects or two parts of knowledge.
Lakini naomba tutazame upande mbili tofauti za maarifa
As I'm laying the foundation of what we are doing tonight,
ninapoendelea kuweka msingi ya jambo ambalo nataka kuzungumzia.
two aspects or two parts of knowledge.
Kuna upande mbili au vipengele viwili vya maarifa.
Number one is a spiritual knowledge.
Ya kwanza ni maarifa ya kiroho.
Spiritual knowledge.
Maarifa ya kiroho.
Don't make any mistakes.
Usifanye makosa mengi.
Spiritual knowledge is not the same as the second one.
Maarifa ya kiroho sio sawa na hiyo ya pili.
And I'm speaking to men of God this evening.
Nazungumza na watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu
Pastors, bishops, all of us, ministers,
na sisi sote ambao ni wahudumu na ninyi nyote ambao mnanitazama huko.
and all of that are watching me over there. There is a spiritual knowledge.
Kuna kitu kinachoitwa Maarifa ya kiroho.
When a child of God lacks that knowledge,
Mtoto wa Mungu anapokosa hayo maarifa, ni kwamba anaandaliwa kwa ajili ya maangamizo.
you are set up for destruction. Then number two is a physical knowledge.
Ya pili, kipengele cha pili ni maarifa ya mambo ya kawaida.
Physical knowledge.
Mambo ya kawaida.
Both of this knowledge,
Maarifa kwa vipengele hivi viwili vyote
we must have them.
ni lazima tuwe nazo.
And I will tell you why.
Na nitakwambia ni kwa nini.
Jesus Christ,
Yesu Kristo,
the only begotten Son of God,
mwana wa pekee wa Mungu,
we believe that he is God.
tunaamini kabisa kwamba yeye naye ni Mungu.
He came to this earth from heaven.
Yesu alikuja duniani kutoka mbinguni,
It's not a human.
hakuwa mwanadamu,
God is not a human.
kwa sababu Mungu sio mwanadamu.
But he came to this earth.
Lakini akaja hapa duniani, alikuwa roho.
It's a spirit to come to this earth.
Alikuja hapa duniani kwa kuja kwake duniani,
So by coming to this earth, because it's coming to a physical place,
kwa sababu anakuja mahali ambapo tunatembea katika mwili na damu.
he needed a physical body.
Alihitaji mwili wa kibinadamu.
And that is what the Bible said in the book of Psalms.
Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi,
He said, a body have thou prepared for me, O God, to do thy will.
Yesu alisema, mwili umeniandalia e Bwana ili nitende mapenzi yako.
So Jesus needs physical body
Kwa hiyo Yesu alikuwa anahitaji mwili wa mwanadamu
in order to do his work here on earth.
ili aweze kutekeleza au kufanikisha kazi yake hapa duniani.
Because some people are very spiritual.
Ni kwa sababu watu wengine ni wa kiroho, wanajifanya wa kiroho sana, wana maarifa ya kiroho,
They have spiritual knowledge, but they don't want physical knowledge.
lakini hawataki, wanapuuzia maarifa ya mambo ya kawaida.
If you lack physical knowledge,
Ukikosa maarifa katika mambo ya kawaida,
you set yourself up for destruction.
ni kwamba unajiandaa kwa maangamizi.
You are a spiritual woman.
Wewe ni mwanamke wa kiroho, unanena kwa lugha,
You speak in tongues. You understand all the mysteries.
unaelewa mafumbo yote au siri zote, unaona katika ulimwengu wa roho.
You see into the spiritual realm. Then you get married.
Alafu unaolewa na mume wako akakwambia,
And your husband said to you, I want to eat pilau today.
naomba leo nipikie pilau.
And you've never learned physically, you don't have knowledge of cooking pilau.
Na kumbe wewe mama mtumishi wa Mungu hujawahi kujifunza namna ya kupika pilau,
With all your spirituality, you can't say, kikabuku toboko pilau come.
pamoja na ukiroho wako wote.
It won't happen.
Huwezi kwenda pale kuomba katika ndimi za Roho Mtakatifu alafu pilau ipikwe.
No.
Hapana.
You have to know to cook pilau.
Ni lazima uwe umejifunza namna ya kuweka viungo pamoja kupika pilau.
If you don't have that knowledge, you set up your marriage for destruction.
Kama hauna maarifa hayo, ni kwamba unaandaa ndoa yako ivunjike.
Are you following me now?
Nadhani unanielewa.
I'm laying the foundation.
Ninaweka msingi bado.
It's a very tough subject,
Ni somo gumu kabisa,
but I want you to be careful as you listen.
lakini naomba uwe makini usikilize.
So what I'm saying is this.
Ninachosema ni hii.
The spiritual knowledge on the right
Maarifa ya kiroho kwa upande wa kulia
and the physical knowledge on the left.
pamoja na maarifa kuhusu mambo ya kawaida kwa upande wa kushoto,
Both we need.
vyote viwili vinahitajika, tunavihitaji.
Let me tell your neighbor, both of them we need.
Naomba nisaidie kumwambia jirani yako, tunavihitaji vipengele vyote vya maarifa.
I've seen a couple
Nimeona wanandoa wakigombana
fighting because the wife does not know how to cook rice.
kwa sababu tu mke hajui namna ya kuchemsha wali.
The wife grew up in a rich home.
Huyo mama au dada alilelewa katika nyumba ya kitajiri.
Thank you, Apostle, for what you just did now.
Asante mtume kwa sababu ya kile ambacho umefanya sasa hivi kuhusiana na hawa watoto wadogo.
About those little, little children. The Bible says, train up your child the way that it should grow.
Biblia inatuagiza kumfundisha mtoto au kumlea katika njia impasayo kukua.
Even if you are rich,
Hata kama wewe ni tajiri, endelea kuwafundisha watoto wenu.
still train your children. This lady came from the home of millionaires.
Huyu mama alizaliwa katika nyumba ya matajiri kabisa, mamilionea.
She had never done anything for herself.
Alikuwa hajawahi kufanya chochote kama kazi maishani mwake.
She doesn't know how to wash her own undies.
Hajui namna ya kufua nguo zake hata za ndani.
Everything was done for her.
Kwa sababu pale alipozaliwa kila kitu alifanyiwa.
She will sit down and do like this. They will put what you put in your finger, lady, they put it on the fingers.
Alikuwa anaamka asubuhi, anapakwa rangi mbalimbali kwenye kucha zake, anatunzwa.
Food is on the table.
Anakuta chakula kimeandaliwa kiko mezani.
If the cook did not cook well, she will slap them.
Mpishi kama hajapika vizuri, huyo binti anadiriki kumpiga kofi.
But the father and the mother forgot
Baba yake na mama yake huyu binti walisahau
that this is a girl and she will not live with us forever and ever.
kwamba huyu ni mtoto wa kike, hataishi na wazazi daima.
At the end of the day,
Mwisho wa kila kitu, huyo binti akaolewa.
she got married. After 5 days, the man took her and returned her back to her parents.
Baada ya siku 5, huyo aliyekuwa amemuoa akambeba kama kifurushi akarudisha kwa wazazi.
Why?
Kwa nini?
She doesn't have knowledge.
Hana maarifa.
So as children of God,
Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu,
as men and women of God,
kama watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume, sisi kama watumishi wa Mungu,
as servants of God, ministers that sing, ministers of the gospel,
sisi wahudumu wa Injili,
we need the two knowledge.
tunahitaji kuwa na vipengele hivi viwili vya maarifa: maarifa ya kiroho na maarifa kuhusu mambo ya kawaida ya kibinadamu.
Spiritual knowledge and physical knowledge. And that is why the word of God says, if my people lack knowledge,
Na ndio maana neno la Mungu linasema kama watu wangu wakikosa maarifa,
they are set up for destruction.
wameandaliwa kwa ajili au wametegeshwa kwa ajili ya maangamizo.
Not only destruction, they shall be rejected by God.
Sio maangamizo tu, bali pia watakataliwa na Mungu.
So I want us to understand that this Peniel of this year
Kwa hiyo naomba tuelewe kwamba Penueli ya mwaka huu
is opening us into marvelous things.
inatufunulia au inatuingiza katika mambo ya ajabu zaidi,
That our life will be changed and transformed.
ili maisha yetu ibadilishwe na kukarabatiwa.
Myself this week,
Mimi mwenyewe katika juma hili maisha yangu inabadilishwa na ninajengwa,
my life is being changed and transformed. Because when I listen to the people of God,
kwa sababu nilipokuwa nasikiliza watumishi wa Mungu ninajifunza mambo mbalimbali kutoka kwao.
I learn something from them. You are not sufficient of yourself.
Hakuna mtu yeyote anayejitosheleza.
You can't do everything by yourself.
Wewe hauwezi kufanya kila kitu mwenyewe.
That is why Paul said that we are not sufficient of ourselves
Ndio maana Paulo alisema hatujitoshelezi sisi wenyewe,
to think of anything as of ourselves.
wala hatuwazi chochote kwamba kinakuja kutokana na sisi,
But our sufficiency is of God.
bali utoshelevu wetu unakuja kutoka kwa Mungu.
Are you hearing me, somebody?
Nadhani unanisikia.
You need this knowledge that I'm going to give you today.
Unahitaji maarifa hii ambayo naenda kukushirikisha.
Now, let's start with this scripture
Tuanze na andiko hili,
from Luke chapter 18, verse 1.
Luka sura ya 18 mstari wa kwanza.
I'm still in the foundation.
Bado naendelea kutengeneza msingi.
I'm going to speak on some dangerous things tonight.
Naenda kunena maneno magumu jioni ya leo.
So get ready for that.
Tafadhali jiandaa.
And I advise you, please, do not be afraid.
Naomba nikushauri hivi, usiogope,
Hello? Because iron sharpens iron.
kwa sababu chuma hunoa chuma.
Jesus said, actually, this is a continuation of what has been happening.
Yesu alisema, kusema kweli, huu ulikuwa mwendelezo wa kitu ambacho kilikuwa kimeshaanza kutokea.
Luke 18 verse 1,
Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza.
the Bible says, and he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint.
Inasema hivi katika mstari wa kwanza, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Hallelujah.
Amen.
Kiswahili hajakaa vizuri vizuri, hajakaa vizuri. Naomba tusome hapo kwanza. Are you ready? One, two, read.
Wala wasikate tamaa.
Na hajakaa vizuri kwa sababu sio kwamba aliwaambia mfano tu.
It's not only that he gave them an example,
It was the conclusion of the parable that it was given to them.
bali sentensi hii ilikuwa hitimisho la msemo au mfano au fumbo ambaye alikuwa amewapa.
This is not a parable.
Hii lakini sio Fumbo.
It is the conclusion of the parable.
Ni hitimisho la fumbo.
And in English it says,
Na katika Kiingereza anasema
he spake a parable unto them to this end.
aliwaambia fumbo ambaye ina maana hii au ni namna hii.
The man ought to pray always and not to faint.
Akasema imewapasa wanadamu kumwomba Mungu siku zote wala wasichoke au wasikate tamaa.
Apostle Lilian was telling us today about prayer.
Mtume Lilian alikuwa anatuambia leo kuhusu maombi.
Listen to me.
Nisikilize.
The secret key
Funguo wa siri
to your freedom,
wa kupata uhuru wako.
right? Number one, the secret key
Andika. Funguo wa siri
to your freedom.
wa kupata uhuru wako.
Number two, the secret key
Ya pili, ya tatu, samahani, funguo wa siri. Funguo wa siri kwa mafanikio yako.
to your success. Number three, the secret key to your breakthrough.
Ya tatu, ufunguo wa siri wa upenyo wako.
Number 4 or 5, the secret key to your healing.
Ya nne, ufunguo wa siri kwa uponyaji wako.
Number 6, the secret key to your breakthrough in the ministry
Ngine, ufunguo wa siri wa kupata upenyo katika huduma yako ni maombi.
is prayer. Prayer is the key to any good thing that you are looking for.
Maombi ni ufunguo ambao unafungulia kila kitu ambacho unakitafuta.
Prayer is the secret key to everything that you are looking for.
Maombi ndio ufunguo wa siri wa kukuingiza katika kila kitu ambacho unakitafuta.
When the enemy wants to destroy you completely,
Adui anapotaka kukumaliza kabisa, wewe kama mtoto wa Mungu,
you as a child of God, they stop you from praying.
adui anakuzuia ili usifanye maombi yoyote.
They bring all kinds of things to you from praying,
Anakuletea usumbufu wa aina mbalimbali ili usiombe tena, kwa sababu maombi itakuandaa, itakuweka mahali.
so that you won't pray anymore. Because prayer will set you up. Prayer will lift you up.
Maombi itakuinua juu.
Prayer will break the chain in your body.
Maombi yatavunja minyororo ambayo inakufungia chini.
Prayer will open doors for you.
Maombi itakufungulia milango.
Prayer will bring the thing that you are looking for.
Maombi yatakuletea yale ambayo unayatafuta.
Prayer will heal your body.
Maombi itaponya mwili wako.
Prayer will make you look younger than the way you are looking.
Maombi itakusababisha uonekane kijana kuliko jinsi ambavyo unaonekana sasa.
But you have to understand there is something
Lakini lazima uelewe kwamba kuna jambo fulani
behind the prayer that brings results.
nyuma ya maombi ambayo inasababisha matokeo yaonekane.
I'm not just talking about prayer.
Sizungumzii maombi kama maombi tu,
We are talking about prayer that brings results.
bali nazungumzia maombi yaletayo matokeo.
There is something behind it.
Kuna kuwa na kitu nyuma ya hayo maombi.
If that thing is lacking,
Kama kile kitu kikikosekana,
you will pray and pray and nothing will happen.
utaomba na kuomba sana, hakutakuwa na matokeo.
What is it that is behind prayer
Je, kuna kitu gani kile ambacho kiko nyuma ya maombi
that makes the prayer to bring result?
kinachosababisha maombi yako yalete matokeo?
Guess what it is?
Ni kitu gani?
The Word of God.
Ni neno la Mungu.
The Word of God.
Ni neno la Mungu.
So I can tell you now that the prayer and the Word of God, they work concurrently.
Kwa hiyo naweza kukuambia sasa kwamba maombi pamoja na neno la Mungu wanafanya kazi kwa pamoja sambamba.
Prayer and the Word of God work concurrently.
Maombi na neno la Mungu wanafanya kazi sambamba pamoja.
If you remember what Apostle said,
Kama utakumbuka alichosema mtume,
he said you pray, you study, you study, you pray.
anasema unaomba, unasoma, unajifunza neno, unaomba.
He said he was in his office sleeping there.
Alisema alikuwa kule ofisini tangu juzi akilala hapo.
I don't know whether you listen.
Sijui kama ulimsikia akisema hiyo.
Prayer will be empty
Maombi yatakuwa tupu
without the word of God.
pasipo neno la Mungu.
Prayer will be full
Maombi yatakuwa ujinga.
with the word of God.
No, maombi yatajaa yakiwa na neno la Mungu.
Prayer will be empty
Maombi yatakuwa tupu pasipo neno la Mungu.
without the word of God. Prayer will be, sorry, Prayer will be full
Lakini maombi yatajaa yakiwa yameambatana na neno la Mungu.
with the word of God. So if you want your prayer
Kwa hiyo kama unataka maombi yako
to bring results,
ilete matokeo, lazima pawepo na neno la Mungu.
there must be word of God. So what is the word of God?
Sasa neno la Mungu ni kitu gani?
The word of God, right, is the foundation for spiritual knowledge.
Neno la Mungu, andika, neno la Mungu ndio msingi wa maarifa ya kiroho.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
The word of God is the foundation for spiritual knowledge.
Neno la Mungu ndio msingi wa maarifa ya kiroho.
So if there is no word,
Kwa hiyo kama hakuna neno,
you don't have knowledge.
wewe hauna maarifa yoyote.
If you don't have knowledge, you are set up for destruction.
Na kama hauna maarifa, umejiandaa kuingia kwenye maangamizo.
And that is why tonight
Ndio maana jioni ya leo
we are going to go very deep.
tunaenda
Ndani.
kwa ndani kabisa.
We are going to go very deep
Tutaenda kwa ndani kabisa
so that we can go to our churches,
ili turudi kwenye makanisa yetu,
we can go to our businesses,
turudi kwenye biashara zetu,
we can go to our home
turudi manyumbani kwetu
and get victory that we desire.
na tuweze kupata ushindi ambaye tunatafuta.
Amen.
Amen.
Amen. How many of you desire victory?
Amen. Wangapi wanataka kupata ushindi?
Rise on your feet. Rise on your feet.
Simama kama wewe ni mmojawapo ambao unahitaji ushindi.
Rise on your feet. Rise on your feet. I say, how many of you desire victory?
Nasema wangapi wanahitaji ushindi maishani mwao?
Wave your hand. Let's say, I desire victory.
Punga mkono, sema mimi nahitaji ushindi.
Say loud, say, I desire victory.
Sema mimi nahitaji ushindi.
I can't hear you. Say, I desire victory.
Sema mimi natamani ushindi.
Say after.
Sema baada ya mtafsiri, mimi natamani ushindi.
Say, I desire victory. Say it again. Mimi natamani ushindi.
Mimi natamani ushindi.
Say with power. Say, mimi natamani ushindi.
Mimi natamani ushindi.
Say it again. Mimi natamani ushindi.
Mimi natamani ushindi.
With your power, say, natamani ushindi.
Sema kwa nguvu.
Now, if you are looking for victory,
Sasa kama wewe unatafuta ushindi,
you must know to pray.
lazima ujue namna ya kuomba.
And for you to know to pray, you must have knowledge.
Na ili uweze kujua kuomba, lazima uwe na maarifa.
And what knowledge are we talking about?
Tunazungumzia maarifa ya aina gani?
The knowledge of the Word of God.
Ni maarifa ya neno la Mungu.
Because your victory does not start from the physical.
Kwa sababu ushindi wako hauanzii katika ulimwengu wa damu na nyama.
Sit down.
Tukae.
Your victory does not start from the physical.
Ushindi wa kwako chanzo chake sio katika hali ya kawaida ya damu na nyama,
Your victory starts from the spiritual realm.
bali ushindi wako unaanzia katika ulimwengu wa roho.
Write this down.
Andika hili.
A man or woman that have victory in the spirit,
Mwanamke au mwanaume ambaye ana ushindi katika ulimwengu wa kiroho,
they will also get victory in the physical.
hakika ataona matokeo ya ushindi katika mambo ya hali ya kawaida.
A man or woman
Mwanamume au mwanamke
that can receive victory in the spirit
ambaye anaweza kupokea au kudaka ushindi wake katika ulimwengu wa roho,
will also have victory in the physical.
vile vile ataona matokeo ya ushindi katika maisha yake ya kawaida.
So that means this spiritual realm,
Maana ya hii ni kwamba katika ulimwengu wa roho,
the spiritual realm
ulimwengu wa roho
rules the physical realm.
inatawala ulimwengu wa kawaida.
Are we together? The spiritual realm rules the physical realm.
Ulimwengu wa roho ndio unatawala ulimwengu wa kawaida.
So if you can get your victory
Kwa hiyo kama utaweza kupata ushindi wako
from the spirit,
kwenye ulimwengu wa roho, basi wewe umejawa nguvu katika ulimwengu wa kawaida.
then you are powerful in the physical. Now the devil understands
Sasa shetani anaelewa
that the people of God,
kwamba watu wa Mungu,
those are so-called people of God,
wale wanaoitwa watu wa Mungu,
they are sold out to their God.
anaelewa kwamba wao wamejitoa kabisa kwa Mungu wao
They are sold out to the things of the spirit.
na wamejitoa kwa mambo ya kiroho.
Then he will do wickedness
Kwa hiyo huyu adui anafanya uovu ili awazuie hawa watu
to stop them from achieving what God has assigned for them.
wasifanikishe kile ambacho Mungu amewakusudia.
There was somebody that was so spiritual and so powerful.
Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa wa kiroho sana na alikuwa wa nguvu sana.
The Bible says he prayed to understand.
Biblia inasema aliomba ili aelewe.
Daniel prayed to understand.
Anaitwa Danieli, aliomba Mungu ili aelewe.
As he prayed, the answer was sent,
Na alipoomba, kumbe jibu likaachiliwa.
but there was a problem.
Lakini kulikuwa na tatizo.
The enemy stopped the answer on the way.
Adui alizuia hiyo jibu, majibu yasimfikie.
So many children of God, the answer to their prayers
Kwa hiyo watoto wengi wa Mungu, majibu ya maombi yao
are being stopped in the spiritual realm.
yanazuiliwa katika ulimwengu wa roho.
And that is why we need to broaden our understanding.
Na ndiyo maana lazima tupanue uelewa wetu.
We need to broaden our knowledge.
Lazima tuongeze maarifa yetu.
Prayer is good.
Maombi ni nzuri.
Prayer is powerful.
Maombi ni kitu cha nguvu.
Ladies and gentlemen, the Bible says we must pray always.
Mabibi na mabwana, Biblia inasema lazima tuombe wakati wote.
But even if you are praying always,
Lakini hata kama unaomba saa zote,
you may lose everything.
unaweza bado ukapoteza kila kitu.
Why?
Ni kwa nini?
When you finish praying,
Ni kwa sababu ukimaliza kuomba
you need to do physical work.
unapaswa kufanya kazi katika ulimwengu wa kawaida sasa.
The church will stay in the realm of prayer only.
Lakini kanisa ambayo itabaki katika eneo la maombi tu,
They sit down in the realm of prayer.
kanisa inakaa kwenye maombi tu, wanaenda mlimani, wanaomba na kuomba na kuomba.
They go to the mountain. They pray, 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 pray. 21 days, 40 days, 100 days.
Siku 21 wanafunga, wanafunga siku 100, lakini watoto wao wameharibika nyumbani, na wao wako mlimani wanaomba.
Their children are wasting at home. As they are praying there, the enemy go to their houses and cause problem.
Adui anaenda nyumbani na anasababisha matatizo.
So after praying, you need to step out.
Kwa hiyo baada ya kuomba ni lazima uchukue hatua.
Are you hearing what I'm saying tonight?
Unanisikia? Lakini baada ya kumaliza maombi
After praying, you need to do something.
lazima ufanye kitu.
Pastors, when you pray,
Wachungaji, unapoomba,
women of God, business women,
watumishi wa Mungu wa kike, wafanyabiashara, baada ya kuomba, baada ya kumaliza kuomba,
when you pray, after you finish praying, advertise your business.
tangaza biashara yako.
After you finish praying,
Baada ya kumaliza hayo maombi yako, tafadhali tangaza hiyo biashara yako.
advertise your business. If you want to use media, use media.
Kama unataka kutumia media, tumia.
So what am I saying tonight?
Nasema nini jioni ya leo?
We need knowledge in every area of our lives.
Tunahitaji kuwa na maarifa katika pande zote za maisha yetu.
Now, this one that I want to give you tonight, may the Lord open your eyes to understand.
Sasa hii hapa ambaye nataka kukupa jioni ya leo, Bwana afungue macho yako uweze kuelewa.
Bow down your heads and let us pray.
Tuombe pamoja.
Father, we thank you for understanding.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya ufahamu na uelewa.
Give us understanding.
Tupe uelewa.
And I cover everyone with the blood of Jesus tonight.
Namfunika kila mmoja hapa na damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name. Amen.
Amen.
I will be speaking on what I call the pot of evil.
Naenda kuzungumzia kitu ambacho kinaitwa chungu au sufuria ya uovu.
Evil cauldron.
Sufuria au chungu
Those of you that are writing in English, C-A-U-L-D-R-O-N, cauldron.
cha uovu.
Evil cauldron.
Kwa Kiingereza ni cauldron. Ni hiyo sufuria ya udongo, si chungu. Nikisema chungu ni sawa. Chungu.
Evil cauldron.
Chungu cha uovu.
What is going on right now
Kinachoendelea sasa hivi
is that the enemy is taking advantage of us.
ni kwamba adui anachukua nafasi maishani mwetu.
The enemy is taking advantage of us
Adui anachukua mapengo au anachukua nafasi kwenye maisha yetu, anatenda uovu.
because our knowledge is limited.
Kwa sababu maarifa yetu ni finyu.
Jesus Christ was so smart
Yesu Kristo alikuwa mwerevu sana.
that they could not catch him anywhere.
Kwa hiyo adui alishindwa kumpata popote.
Then he made a powerful statement.
Na Yesu akasema neno la nguvu kabisa.
He said, the king of this world came to me
Anasema mfalme wa ulimwengu huu alinijia,
and found nothing of his in me.
lakini hakupata chochote kwangu.
But today, if the king of this world will come to you,
Lakini siku hizi mfalme wa dunia hii akikujia wewe mtumishi, je, hatakosa kweli mali yake kwako?
will he find his property? Are we getting Kiswahili and English? If the king of this world come to you,
Mfalme wa ulimwengu huu
can you say, no, he cannot find his property?
kama atakuja kwako, atakujia, utaweza kukataa wewe ulioko hapa kwamba hatapata mali yake yoyote kwako?
Many, many people, many children of God, they are carrying part of evil.
Watu wengi sana, watoto wa Mungu wengi wanabeba hivi viungu vya uovu.
There is a part of evil concerning your life.
Kuna chungu cha uovu kuhusiana na maisha yako.
It's not because of your fault.
Sio kosa lako,
It's because of where you came from.
ni kwa sababu ya kule ulikotokea,
It's because of where you came from.
kwa sababu ya kule ulikotoka,
Now, because of where you came from,
kwa sababu ya pale unapotokea.
they don't want you to excel.
Hawataki ufikie katika kiwango cha ubora.
It is true that you are born again now.
Ni kweli kwamba umeokoka sasa.
We heard today, you can be born again and you are not converted.
Tulisikia leo unaweza ukawa umeokoka lakini hujaongoka.
Are you hearing me now? You can be born again and you are not converted.
Unasikia? Unaweza ukawa umeokoka lakini hujaongoka.
Look at your life.
Tazama maisha yako.
Look at where you are coming from.
Tazama kule ulikotokea.
Look at the thing that is reoccurring in your life.
Tazama mambo ambayo yanatokea mara kwa mara maishani mwako.
The devil will not leave you. Don't be deceived.
Ujue kwamba shetani hana mpango wa kukuachia.
He won't leave you.
Hana mpango wa kukuachia.
He doesn't want to leave you.
Hataki kukuachia uende.
The only thing you can do is to send him away.
Kile pekee ambacho unaweza kufanya ni wewe kuendelea kumfukuza.
Jesus said in Luke chapter 10, verse 19, I give unto you
Yesu alisema Luka 10:19, anasema nakupa wewe uwezo.
power. That is authority.
Hiyo ni mamlaka.
You can choose to use the gift and you can choose not to use the gift.
Ukipewa zawadi au nguvu au mamlaka, unaweza kuamua kutumia au kuamua usitumie.
Many children of God are not using the gift.
Watoto wa Mungu wengi hawatumii hiyo ambao wamepewa.
They only look at one side.
Wanaangalia tu upande mmoja,
They are not looking at the other side.
hawatazami upande wa pili.
You are not feeding your child very well,
Wewe labda humlishi mtoto wako vizuri
and you expect your child to be healthy
na unatarajia mtoto awe na afya,
because you are not feeding your child well.
lakini kwa sababu humlishi ipasavyo,
Your child starts to be sick.
mtoto anaanza kuugua, alafu wewe unasema eti ni shetani.
Then you say it's the devil. You don't take your bath
Wewe huogi
for 1 week, then you have rashes in your body.
kwa wiki nzima, alafu unapata mba mwilini, unasema ni shetani amesababisha.
You say it's the devil. So not everything is the devil,
Kwako wewe kila kitu ni shetani.
but some things are of the devil.
Ni kweli kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo anasababisha shetani, lakini sio kila kitu.
So we need knowledge in every aspect of our life.
Kwa hiyo tunahitaji maarifa katika vipande vyote au pande zote za maisha yetu.
And I believe God will give you understanding.
Ninaamini kwamba Mungu atakupa uelewa.
What is the word cauldron?
Hilo neno chungu ina maana gani?
It's a pot or a bowl of evil.
Ni kama sufuria, chungu cha udongo cha uovu,
It's an evil pot of witchcraft.
ni chungu cha uovu cha kichawi.
And it has a lot of work.
Na hiyo chungu ina kazi nyingi.
Number one, they use cauldron to monitor your life.
Kazi yake ya kwanza, wanatumia hicho chungu kufuatilia fuatilia maisha yako.
That is why, oh hallelujah.
Ndiyo maana,
Let me repeat that.
ngoja nirudie,
The enemy used cauldron
adui anatumia hicho chungu cha uovu
to monitor your life.
kufuatilia maisha yako.
And that is why when you are walking into breakthrough,
Na ndiyo maana unapokaribia kuingia kwenye upenyo fulani, wamekuona katika ulimwengu wa roho, wewe unaenda tu kipofupofu, wanakuzuia.
they see you in the spiritual world. You just going blindly, they stop you. There are many things that have been stopped
Kuna mambo mengi yamezuiliwa katika huduma yako.
in your ministry. The church that is growing very well start to come down because they are watching you.
Kanisa ambayo ilikuwa inakuwa vizuri kabisa inaanza kudidimia, ni kwa sababu kumbe wanakufuatilia, wanakuona.
They are called monitoring spirits.
Wanaitwa roho chafu ambazo zinafuatilia.
In that pot, they look at you.
Wanakutazama katika hicho chungu cha uovu,
They can inflict you anything through that pot.
na wana uwezo wa kukutendea jambo lolote mbaya kupitia hicho chungu.
You see a child of God that steals.
Unaona mtoto wa Mungu kabisa, lakini anaiba.
They steal.
Anaiba.
She doesn't want us, he doesn't want to steal.
Huyo mtoto wa Mungu sio kwamba anataka kuiba,
But because the child of God is being controlled.
lakini ni kwa sababu anatawaliwa, anaongozwa.
So when the enemy is operating with cauldron for you,
Sasa adui anapotumia hiyo chungu ya uovu dhidi yako,
they control your life.
wanaendesha maisha yako.
They can control your church.
Wanaweza hata kuendesha kanisa lako.
Jesus said the gate of hell will not prevail against the church.
Yesu alisema hivi kwamba malango ya kuzimu hayatafanikiwa dhidi ya kanisa.
But the church must rise up.
Lakini kumbe lazima kanisa nalo liinuke.
If he says the gate of hell will not prevail,
Kama Yesu alisema malango ya kuzimu hayatatawala,
he said it means the gate of hell will come to fight.
maana yake ni kwamba malango ya kuzimu yatakabiliana na kanisa, yatakuja kupigana.
It means the gate of hell will come to fight your business.
Maana yake ni kwamba malango ya kuzimu yatakuja kukabiliana na biashara yako.
You have to understand the word of God.
Lazima uelewe neno la Mungu.
Jesus, our master, said,
Yesu Bwana wetu alisema malango ya kuzimu hayatatawala.
the gates of hell shall not prevail. He didn't say the gate of hell will not come.
Hakusema malango ya kuzimu hayatakuja.
He didn't say the gate of hell will not stand.
Hakusema malango ya kuzimu hayatasimama.
He didn't say the gate of hell will not confront you.
Hakusema malango ya kuzimu hayatakabiliana na wewe.
But he said it will not prevail.
Lakini amesema malango ya kuzimu hayatapata ushindi.
Why?
Kwa nini?
Because the church must have knowledge.
Ni kwa sababu kanisa lazima iwe na maarifa.
A man of God shared a testimony.
Mtumishi wa Mungu alitushuhudia.
A very powerful man of God.
Mtumishi wa Mungu mwenye nguvu kabisa.
Apostle, you know him, Sitima, Apostle Sitima.
Wewe unamfahamu huyo Apostle Sitima.
He was in Arusha and he shared a testimony.
Alikuja Arusha akatushuhudia ushuhuda mmoja.
I have been to his church in Botswana.
Na mimi nimemtembelea kule Botswana.
A very big church.
Kanisa kubwa kabisa.
Over 10,000 people.
Kulikuwa na watu zaidi ya 10,000.
But there was a time when they were like 1,000.
Lakini kulikuwa na wakati walikuwa 1,000 tu watu.
Problem, problem, problem.
Matatizo kila mahali.
Problem, problem, problem.
Matatizo pande zote.
Problem all the time.
Matatizo kila wakati.
They have prayer group.
Walikuwa na kikundi cha maombi.
They have all kind of prayer group.
Walikuwa na vikundi mbalimbali vya maombi.
He was a prayer warrior himself.
Na yeye Mtume Sitima pia alikuwa mtu wa maombi.
They will plan something.
Walikuwa wakiandaa jambo, kila kitu kinaporomoka.
Everything will fall down. He was tired.
Alichoka.
One day, he decided, God, you have to do something.
Siku moja akaamua, Mungu, lazima ufanye kitu tofauti.
He made a big sacrifice.
Akatoa dhabihu kubwa.
He didn't tell us the kind of sacrifice that he made.
Hakutueleza kwamba ni dhabihu gani alitoa, lakini alitushuhudia kwamba alifanya dhabihu kubwa.
But he said he made a big sacrifice. Then he went to prayer.
Basi akaingia kwenye maombi.
God opened his eyes and opened his ears and said to him, are you ready?
Amesema Mungu akafungua macho yake, Mungu akafungua masikio yake, akamwambia hivi, je, uko tayari?
Say, ready for what?
Akamuuliza Mungu, tayari kwa nini?
Are you ready to know your problem?
Mungu akamwambia, uko tayari kujua tatizo lako?
Sit properly.
Kaa vizuri.
He said, the problem that you have in your church
Mungu akamwambia, tatizo ulilonalo kanisani
is the head of the prayer group.
ni kiongozi wa kikosi au kikundi cha maombi.
Hello. The prayer warrior, the leader.
Wale mashujaa wa maombi kanisani, huyo kiongozi wao.
Can you see how dangerous the enemy is?
Je, unaona kwa namna gani adui alivyo hatari?
Enemy will plant somebody in the church.
Adui anampandikiza mtu fulani kanisani.
You as a pastor, if you are not careful, you will see them as an angel, but they are not an angel.
Wewe kama mchungaji, kama hautakuwa makini, utawaona hawa watu kama malaika, lakini kumbe sio malaika.
They are the one to do everything.
Wao ndio wanasaidia kila kitu kanisani.
The same thing happened to me.
Hata mimi kitu kile kile kilinitokea.
This woman is at the front of everything.
Huyu mama alikuwa yuko tayari kwa kila jambo, kila kitu yuko tayari kushiriki.
She does everything. If I cough, she's ready to take the call.
Nikikohoa yuko tayari kupokea makamasi, lakini alikuwa adui ndani ya nyumba.
But she was an enemy. Let me tell you, Let me tell you, the devil is not stupid.
Ngoja nikwambie, shetani sio mjinga.
That is why the Bible says he has disguised himself
Ndio maana Biblia inasema anajifanya
as an angel of light.
kama malaika wa nuru.
Kwa sababu ukijua kwamba huyo ni shetani utampokea.
Because if you knew that this was Satan, you wouldn't receive him.
Na anataka kuja kwako.
And he wants to come to you.
Anataka kukaa na wewe.
He wants to stay with you.
Anataka kukaa kanisani.
He wants to dwell in church.
Na ukiona pembe mbili na mkia utasema atoka hapa.
If you saw two horns and a tail, you will kick him out.
Lakini atakuja kama mtu mzuri tu.
But Satan comes like a good person.
Kama ni hela atatoa kubwa kuliko watu wote.
Even if it's money, he will give more than others.
That is why children of God must be smart.
Ndio maana watoto wa Mungu lazima wawe makini.
Jesus said, be as wise
Yesu alisema, uwe mwerevu, muwe mwerevu kama nyoka.
as serpent. That is in your Bible.
Hiyo iko kwenye Biblia yako.
Do you know the meaning of that?
Unajua maana ya hiyo?
You must be as wise as serpent.
Lazima uwe mwerevu au mjanja kama nyoka.
Serpent is cunning.
Nyoka ni mjanja.
So you need to be cunning also.
Kwa hiyo lazima wewe mtoto wa Mungu pia uwe mwerevu.
Serpent is smart.
Nyoka ni yuko makini.
You need to be smart also.
Lazima na wewe mtoto wa Mungu uwe makini.
When they come from the right, you look and you find out.
Akija kutokea kulia, wewe unamwangalia, unamtambua.
But he said you should be as harmless as a dove.
Lakini Yesu huyo huyo pale pale akasema uwe harmless. Usiwe na madhara kama hua.
Madara. Be as harmless as a dove.
Uwe kama hua asiye na madhara.
So the devil has two qualities.
Kwa hiyo shetani ana sifa mbili.
Is smart.
Yeye ni makini au ni mjanja.
Is wise. The same word.
Ana hekima fulani, ni mwerevu.
But is harmful.
Lakini yeye vile vile shetani ana madhara.
I say that again.
Narudia.
The devil is wise.
Shetani ana hekima fulani,
Are you hearing me now?
ni mwerevu, ni mwerevu.
Is smart. And also is harmful.
Lakini huyo huyo shetani ana madhara.
But for the children of God, we are supposed to be smart.
Lakini kwa watoto wa Mungu tunapaswa kuwa werevu.
As smart as he himself.
Tuwe werevu kama alivyo huyo adui wetu.
If he's coming with a punch
Kama anakuja na ngumi
to my side, I should be aware that he's going to hit me on my side.
kwa upande wangu huu, ninapaswa kuwa nimetambua kwamba atanigonga kwa upande huu,
Before he hits me, I turn and punch him.
ili kabla hajanigonga mimi nigeuke hivi nimpe.
If he put poison in my food,
Adui akiweka sumu kwenye chakula changu, ninapaswa kuwa mjanja au mwerevu kutambua kwamba ameniwekea sumu.
I should be wise that there's poison inside there. What Jesus is saying to you, children of God,
Kitu ambacho Yesu anakuambia wewe mtoto wa Mungu
you should live as if everybody is your enemy.
ni kwamba uishi kama vile kila mtu ni adui wako.
You should live as if everybody is your enemy.
Uishi kama vile kila mtu ni adui wako,
And you should live as if everybody is your friend.
lakini vile vile uishi kama vile kila mtu ni rafiki yako.
Are you hearing what I'm saying now?
Unasikia ninachokisema?
Let him that have ear hear what I'm saying today.
Aliye na masikio asikie kitu ambacho niambia kanisa.
He said, be as wise as serpent.
Muwe werevu kama nyoka.
We must be wise, people of God.
Lazima tuwe werevu, tuwe na hekima.
The church has gone out of wisdom.
Kanisa limeondoka kwenye busara na hekima.
That is why you see people jumping everywhere,
Ndio maana unaona watu wanazurura na kuzunguka kila mahali.
looking for who will deceive them
Wanatafuta watu watakao wadanganya
in the name of getting help.
katika jina la eti wanapata msaada.
But they are not getting any help.
Lakini hawa wazururaji hawapati msaada.
The more they deceive them,
Kwa namna wakadri wanavyodanganywa
the more they are deep inside them.
ndivyo wanazidi kutafuta wadanganyifu zaidi.
They can't come out.
Hawawezi kutoka tena.
They have been captured.
Wametekwa.
They have been captured.
Wameshatekwa.
You will hear about a man of God, so-called man of God,
Utasikia kuhusu mtumishi anayesemekana ni wa Mungu,
so-called prophet,
nabii anayesemekana ni wa Mungu,
raising the dead in the church.
eti amefufua wafu kanisani.
I listen to what I'm saying now.
Hebu sikiliza kwa makini.
They bring a dead body to the church.
Wataleta maiti kanisani,
Then he do,
Alafu anajifanya anafanya sijui ni maombi au mazingaumbwe.
And the person get up from the church.
Alafu huyo mtu anatoka kwenye jeneza.
Everybody will scream.
Watu wote wanapiga kelele.
Listen to me.
Nisikilize.
If this man has power to raise the dead,
Kama huyu anayejiita mtumishi ana uwezo wa kufufua wafu,
why can't he go to mortuary?
kwa nini asiende kule mochwari?
Why must he bring the dead body to the church?
Kwa nini asubiri jeneza iletwe kanisani?
So at the end of the day, it's a great deception.
Mwisho wa kila kitu ni udanganyifu mkuu.
People in the church, they know, but they cannot come out because they've been cooked in cauldron.
Watu katika kanisa wanafahamu, lakini wanashindwa kutoka kwa sababu wameshatekwa,
They've been cooked in cauldron.
wamepikwa kwenye chungu cha uovu.
Listen to me.
Nisikilize, usiwalaumu.
Don't blame them. The only thing you can do for them is to pray for them.
Kile ambacho naweza kuwaombea watu waliofungwa pale ni kuwaombea.
How can you get a girl
Utawezaje kupata msichana
that is in love with a man?
ambaye anampenda mwanaume?
How can you break that girl from that man?
Utawatenganishaje msichana anayempenda mwanamume na huyo mwanamume?
No matter what you say, it enters here and come out from here.
Haijalishi unamwambia msichana nini, inaingia kwenye sikio moja la binti, inatokea kwenye sikio la pili, kwa sababu binti kashapenda.
Because the girl is in love. These people, they are captured in this evil pot.
Watu hawa ambao wanazurura wameshatekwa, wameshatekwa katika kusanyiko la uovu.
They call their names
Wameweka majina yao, wameweka kwenye hiyo chungu ya uovu.
in the evil pot. There was one I watched another day.
Kuna mmoja nilitazama juzi,
He called somebody.
huyo mtu akamuita mtu mmoja, anajiita nabii, akamuita mtu
The prophet called somebody. He said, I'm going to tell you something.
akasema naenda kukuambia kitu.
That one said, speak, Papa.
Huyo akasema nena baba.
He said, have I talked to you before?
Akamuuliza, je, tumewahi kukutana?
Have we met before?
Je, nimewahi kukuona popote?
That one said, yes, we met.
Msichana akasema ndio tulikutana.
The man said, we met.
Huyo baba akasema ndio tulikutana.
Are you sure you met me?
Je, ulikutana na mimi?
He said, we met. You spoke to me.
Kumbe ni mwanaume ndio aliitwa. Alipoulizwa, je, tumewahi kukutana? Huyo baba akasema ndio tuliwahi kukutana.
And everybody is in the church.
Watu wote wako pale wanasikia.
Do you know what they were doing?
Unajua walichokuwa wanasema?
They were clapping.
Watu wote wanasikiliza mazungumzo haya, wanapiga makofi.
They can't hear anymore because they are under control.
Hawaelewi kinachosemwa kwa sababu wametawaliwa, wametekwa.
The reason why things are not working in your life,
Kinachosababisha mambo katika maisha yako yasifanye kazi, kinachosababisha mambo yasisonge mbele maishani,
the reason why things are not moving forward, is because you are being cooked in that pot.
ni kwa sababu unachemshwa kwenye chungu cha uovu.
Let me tell you something.
Ngoja.